J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mabingwa barani Afrika. Young Africans wako na kampeni ya kwenda kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo ambao umesalia ni mmoja dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hesabu za Young Africans kwenda hatua ya robo fainali zimekaaje kaje?
Ni nyepesi sana. Hesabu za Young Africans mwanzo zilikuwa tukiwaki, yani zile wanatumia calculator, tukiwafunga, wakifungwa, wakiwaje, kwa namna moja ama nyingine ziliwalipa kwa juhudi zao wao wenyewe. Sasa sio za tukiwaki tena, kwa sababu tukiwaki iligoma baada ya MC Alger kumpiga TP Mazembe. Hapo shughuli ikawa nzito, jasho likawatoka. Bahati nzuri dhidi ya Al Hilal wakaweza wakashinda. Sasa hapa hesabu imebaki moja tu, si ndio?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
7 jumlisha x sawa sawa na 10. Tafuta x. Umeona? Ambapo 7 itavuka iende huku, 10 utoe 7, itabaki x ni sawa sawa na ngapi? Na 3. Ambazo 3 kuzipata ni ushindi pekee. Funga 5-2, 5-4, 2-1, unaondoka. Kuna mchezo ambao Young Africans walicheza msimu uliopita dhidi ya CR Belouizdad. Walihitaji alama 3, lakini kwenye zile alama 3 sasa hapa ndo ilikuja sasa hesabu zikawa nzito, ikaja na ma differentiation humo humo na nini. Ikahitajika lazima upate bao ngapi? Bao 4. Sasa hivi kidogo hesabu imerahisishwa. Kwa hiyo ukitazama wanahitaji tu ushindi pekee waweze kufikisha alama hizo 3, waweze kufikisha alama 10, ambapo moja kwa moja wanavuka kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitu ambacho naona mimi kinawezekana kwa Young Africans. Ukitazama hamasa zao ambazo zimekuwa, inaonekana kabisa mashabiki watajitokeza kwa wingi. Kwa bahati nzuri nimebahatika kuzungumza na Ally Kamwe leo leo akiwa anazungumza kwamba tayari tiketi nyingi zimenunuliwa, yani imebaki mzunguko. Yani ile tu walivyotoa taarifa, sijui VIP vya nini, zote zile zilifanyaje zikaisha. Kwa hiyo ikabaki mzunguko. Sasa ukiona kabisa una hamasa ni kubwa, na anasema kutazamia anavyoona kufikia kesho Ijumaa na wenyewe watavunja ile rekodi ambayo Simba waliweka ya kujaza uwanja siku kabla ya mchezo. Kwa hiyo hamasa ni kubwa. Kwa hiyo kuanzia hamasa zile zinaweza zikawa pressurize ya hawa MC Alger, kwa sababu Mamelodi Sundowns kipindi wanakuja hapa kucheza na Young Africans walikuwa mdiani, walikutana na watu kibao, alafu ilikuwa kama vile bado masaa mawili mchezo kufanyaje kuchezwa. Alafu pale wakati mageti yale, unajua ule mchezo ulikuwa ni free, bure, watu waingie tu. Wale maafisa wa CAF wana sheria zao kwamba si uwanja unafunguliwa saa 6. Wale wakaambia uwanja fungueni saa 1, saa 1 watu wako hapa. Ile mpaka saa 12 wamelala, wanapigiwa simu, wanatumia video, mnaona watu tayari wako hivi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ile iliwashtua, yani wale tu Mamelodi Sundowns ile joto lile la pale. Appearance. Sasa hii wakija tu MC Alger wakaikuta ile appearance. Alafu MC Alger wameshajichanganya psychologically. Wamekuja kimafungu, mara siku kuna watu wako Zanzibar, mara si yani na maana wanajaribu kucheza na saikolojia ya Young Africans, lakini wenyewe wanajiathiri kwa namna hiyo. Yani kuna muda ambapo usipofuata misingi, unaambiwa Young Africans walienda pale airport kuwapokea hawajawakuta. Kwa hiyo unaona yani kuna vitu ambavyo wamevifanya wakifeel kwamba wenyewe wanajilinda, lakini wenyewe inaweza ikawaletea shida. Yani kuna ile vitu ambavyo washaanza kuvijenga kwenye. Kwa hiyo wanapoingia kwenye pitch wanaingia na mentality hiyo hiyo. Utaona mara wanapoteza muda, mara wanalala, mara wanamzonga mwamuzi. Kwenye kufanya hivyo sasa na mwamuzi naye ana hesabu zake pale. Kwa kuna namna ambavyo mimi nikiutazama kwa haraka haraka kuna ugumu ambao tayari MC Alger wameshauleta kwenye mchezo, lakini this is football. MC Alger wanahitaji sare, tuna Waarabu tunawajua mzee. Yaani wakijichanganya Young Africans wakakandwa ili moja, mchezo unakuwa mgumu, lakini wakiforce attack, wakilazimisha mashambulizi, wakapata bao la mapema, then watawaamsha MC Alger ili wajaribu kupambana kupata bao. Then hapo kuna half spaces wanaweza wakazitumia hata wakaongeza la pili. Lakini wao wakichelewa kupata bao kwenye kutafuta bao, wao ndio sasa wanaacha half spaces. Why? MC Alger kadri dakika zinavyozidi kwenda mbele anazidi kurudi kwenye low block. Wewe unazidi kulitamani bao. Kuna muda utaona mbona hafanyi kazi, anatamani yeye asogee kusaidia timu ipate bao. Boka mara kasogea, ndo zinapigwa zile penetration dhidi ya Al Hilal, mkwaju wa penalty uliona. Hii labda hata sio mkwaju, kachelewa, watu wameingia. Ukitazama aina ya mabao yote waliofungwa Young Africans dhidi ya Tabora, dhidi ya Al Hilal, dhidi ya Azam, ni mabao ya aina ile ile kwamba mme move on, watu wamepiga penetration passes, mtu ameingia kwenye njia ameenda ameweka. Na ile inakuwa ni mentality ya kutaka kufanyaje, kwenda kufunga, kushambulia.
Kwa hiyo ni swala la kufanya hivyo dakika za mapema kupata bao, na kwa atmosphere atakayokuwa nayo, ina maana unajua sisi wa Tanzania ikiwa bila bila ni hapa tu. Mtu hadi apige chenga, hey, tunarudi hapa. Lakini timu ikipata bao kuna amshaamsha. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawasaidia wakaondoka na nafasi wanayo. Yaani kwa quality ya kikosi, namna wanavyocheza, joto ambalo ile atmosphere waliokuwa nayo, nafasi wanayo kabisa ya kuondoka na alama tatu na kwa ushindi hata wa mabao mawili plus.
Sawa sawa. Tumeshuhudia kwenye squad ya Young Africans kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekosekana kwenye hii harakati za hatua ya makundi, akiwemo Yao Kouassi ambaye ndiye alikuwa tegemezi fullback ya kulia kwa Young Africans. Lakini hivi sasa kocha Ramovic amemtambulisha Kibwana Shomari na kwa kiasi fulani anaisaidia Young Africans kwenye nyakati tofauti tofauti. Je, kuna pengo lolote ya Yao Kouassi ndani ya Young Africans?
Hapana. Sioni pengo binafsi, sioni pengo la Yao Kouassi. Labda itokee tu hayo mambo ya mtu amepata majeraha, kwa sababu Yao Kouassi ana majeraha na hata kuwepo kwa muda mrefu. Lakini Kibwana Shomari, unajua Young Africans wana Pacome kule juu, wana Stephane Aziz Ki, si ndio? Mzize amekuwa mzuri sana namna ambavyo ana operate, Dube amekuwa mzuri sana namna anavyo operate, wako vizuri sana offensive. Boka anaongezeka kule kwenye ku offense. Kibwana sio mzuri offensive ukilinganisha na Attohoula Kouassi Yao. Lakini defensive is far much better kuliko Attohoula Kouassi Yao. Sasa una wachezaji kama wale ambao ni wazuri watafunga tu kwa mabao. Baki tu unanili, baki tu uzuie. Yaani Kibwana atakutana na mtu analingana hivi. Kwenye swala tu la kumzuia atamkumbatia, atafanyaje, fanyaje, atafanyaje, hakikisha anamzuia. Kwa hiyo na ndo kazi yake ya msingi kuweza kuzuia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mimi sioni kama kuna unaweza ukasema unammiss Attohoula Kouassi Yao. Kibwana ameweza kufanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu sana, and I expect kwamba tutaendelea kumuona kwenye mechi hizi. Hata na mwalimu aliopti kumpumzisha. Kuna siku alimweka Dennis Nkane. Lakini Dennis Nkane alikwenda kucheza juu, Kibwana akabaki hapa hapa kuweza kufanyaje? Kudefend. Yaani hata kwenye opt, kwa sababu option nyingine inayobaki hapo ni Nkane, lakini sioni kama Nkane ni mzuri kwenye ulinzi, lakini good enough ni kwamba tayari kuna Israel Mwenda, si ndio? Ambaye naye anaweza akaingia kusaidia timu, ana uzoefu, amecheza timu kubwa Simba Sports Club, kwa hiyo ana uzoefu wa michuano kama hii. Kwa hiyo anaweza akaingia pale akaweza kuisaidia timu. Kwa hiyo mimi na tayari ile wameshalivaa kwamba okay, Kouassi hayupo, na kuna ingekuwa mfano Kouassi ndiye ameumia mechi iliyopita, tulikuwa tuna wasiwasi. Lakini muda mrefu Kibwana ameshaonesha quality kwamba ana uwezo wa kumpa mwalimu anachokitaka.
Sasa kwa situation ambayo ameonyesha Kibwana Shomari kuanzia Young Africans ya kocha Nabi, ya kocha Miguel Gamondi mpaka hivi sasa ya kocha Ramovic, unamtafsiri Kibwana Shomari ni mchezaji wa aina gani? Yaani mwenye sifa zipi?
Gamondi kidogo alitaka kuharibu vitu. Kwenye swala la sifa labda niseme ni mchezaji ambaye ni mvumilivu na anaweza kuhandle situations. Kipindi cha Gamondi alipitia wakati mgumu hapa baadaye. Gamondi akawa haopti kumtumia, akawa kabisa ni namba 3. Yaani akitoka Kouassi Yao, imagine Nkane anaingia pale kuzuia, na Kibwana yupo nje. Na kumbe quality anayo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kugangamala, kuvumilia hizo situations zote. Imagine ametoka kwenye hali kama hiyo, amekuja alafu anakupa kitu kile kile, yani kitu kwa ubora. Kwa hiyo mimi naweza nikamtafsiri mchezaji ambaye ni mzuri na hiyo ni quality yake, yani ni class tayari player, kwa sababu ameonesha in and out, yani sio msimu mmoja, sio misimu miwili, hata na baada ya kukosa nafasi aliporejea bado ameendelea kuwa bora. So mimi naweza nikamweka kwenye wachezaji ambao wanafit kwenye A class players, yani kwamba unaweza ukamwamini kwenye nyakati yoyote, nyakati ngumu. Kwa hiyo mimi naamini ndio inabidi aanze kwenye huu mchezo. Ni mchezo mgumu sana, lakini naamini Kibwana atakupa kile ambacho anakitaka.
Sawa sawa, wape tahadhari Young Africans maeneo gani au wachezaji gani wa MC Alger ambao wawe nao makini zaidi Young Africans kwa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kufanikiwa kwenye kampeni yao ya kwenda robo finali msimu huu?
Yani hiyo nitaichukua tu generally. Yani generally ambacho naweza nikakisema, MC Alger ni timu ambayo iko vizuri sana defensive. Yani ikiamua kudefend kwamba kuzuia wasifungwe, wanafanya kwa quality na kwa ubora wa hali ya juu sana. Na wanapokwenda kwenye huu mchezo wanakwenda kudefend ili wacheze counter attack. Si ndio? Sasa eneo ambalo inabidi kuwe na tahadhari kubwa ni eneo hilo hilo la Kibwana na la Boka. Hawa nanili itakuja hawa wanaokaa kwenye eneo la wawili hawa, labda Jobu na Baka, kazi yao itakuja kuwa ngumu kulingana na kitu anachokifanya Boka na anachokifanya Kibwana. Endapo hasasa Boka akifanya movement kwenda kuisaidia timu kushambulia, kwa sababu mimi najua Young Africans what, yani kama yani ile kitu Yaani najua Yanga Africa wataongoza possession, wataumiliki mpira zaidi kwa muda wote na watakuwa wanashambulia zaidi. Labda wapate mabao mawili mapema waamue kurelax. Lakini bila hivyo mchezo wataumiliki. Unapokuwa una mpira unao wewe ndo una dictate mchezo. Na hakuna siku, ndio maana unasema hauwezi ukaona formation timu ikiwa na mpira. Unasubiri ikiwa haina mpira, wamerudi kwenye default positioning, kwenye maeneo yao halisi, wakiwa wanalinda, wakiwa nyuma ya mpira kuuzuia, hapo ndio utaona huyu anacheza hapo, huyu anacheza. Lakini wakiwa na mpira, kila mtu anakuwa anaamini kwamba ngoja nisoge pale, nikiupata naweza nikasaidia timu kwenda kuoffend. Mwisho wa siku kuna kuwa wame fluidity ile, wamesogea juu kiasi fulani. Sasa ikitokea wanacheza counter attack, ina maana tunategemea diagonal passes za kwenda pembeni. Kwa wachezaji wa pembeni wanafanya movements. Itamlazimu Baka sasa aende kukava ile nafasi labda ya Boka au Job aende kukava nafasi ya nani, ya Kibwana. Kwenye kufanya vile hapa pamebaki kweupe. Yaani kweupe ndio unaona zile Diarra anakuja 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 na isweep imeondoka. Sasa zile zikibaki, huyu wa huku akaenda akausogea wa pembeni, akaseti v, tuondoke. Tuondoke. Kwa hiyo wanapokwenda kudefend lazima wamheshimu mpinzani. Yaani ndio eneo ambalo kabisa naona Yanga Africans. Lakini swala la kupata bao, wale wakidefend wa defend kufa, yani litatafutwa kwa jasho na damu. Watajichanganya tu kamba. Hata Aziz Ki unajua ile individual brilliance, Mzize useme nini? Anaweza akapigia popote. Dube anaonekana ana uhatari huo, lakini akijaa anaweza kafunga. Kwa hiyo wanabidi wawe makini. Unajua Young Africans wanasema hivyo, inafunga na inafungwa. Sasa kwa bahati mbaya ukifungwa dhidi ya MC Alger, sasa hapo tunatoka kwenye mbinu za kiuchezaji na kiufundi, tunakuja kwenye zile za kisaikolojia. Wale jamaa hiyo wanaiweza. Yaani kipa na wachezaji waamue kulala kuzugua. Yaani uwanja unaweza watu wakataa kulia huko majukwani. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa makini kuwaheshimu wapinzani MC Alger.